Nikiri kwamba sio kila watu wanaweza kuelewa kinachoendelea. Mawazo anza na mtu anayebeba vision, halafu lazima kuwepo na implementers wa vision. Hata kwenye maandiko kunasema kwamba Mungu alimpa vision Musa ya kuweza kuvusha wana kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Ni vision ilibebwa na Musa. Lakini tunasema Tanzania vision imebebwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia, implementers ni sisi. Kwa hiyo Dar es Salaam ina vitu vyote vilivyoko mikoani, lakini kwa Kiingereza tuna kitu kinaitwa additives, viongezi vipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nini kipo? Moja, kote kuna bandari au mikoa mingi na bandari, kwa mfano Tanga, Mtwara, lakini kisifa Dar es Salaam ina additives, inaongezeka. Sasa tuanzishe jambo jipya sana, kufanya biashara usiku. Tunaanzisha jambo kwa kutembelea kwenye nature. Nature inasema hospitali nyingi za Dar es Salaam ziko wazi. Mtu anayemuuguza mgonjwa ataendaje hospitali? Kwenye mnyororo huo huo inamhitaji mtu wa daladala, mtu wa pikipiki afanye kazi. Mgonjwa hospitali anahitaji chakula, sio hospitali zote zinatoa chakula. Kwenye mnyororo huo huo kuna vyakula viwe wazi. Bandari iko wazi masaa 24. ICD zinabidi zipokee mizigo kutoka bandarini. Je, gari isipofanya kazi usiku kwenye huo mnyororo, kwenye hiyo logistics and transportation chain, kama isipofanya kazi, bandari itafanyaje kazi? Dar es Salaam airport inafanya kazi saa 24. Mgeni anaposhuka au anayetaka kupanda, akitaka chakula, akitaka daladala, akitaka kitu gani, atafanya nini? Hii ni nature ambayo imesha ucontrol mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tunafanya kuwapa confidence wafanyabiashara ili waendelee zaidi. Mizigo leo inapakiliwa usiku na hasa usiku umo Kariakoo kwenye magodown, na wakati fulani watu wanakamatwa kwamba ni majambazi wameiba mizigo. Tunataka leo tuwape kibali, tuwafungulie milango kwamba uza usiku, kata risiti yako ya TRA, onesha ukisimamishwa kwamba mzigo wako umenunua katika njia halali. Lakini mwisho, Dar es Salaam ni kituo cha nchi nyingi zisizo na bandari, na wengi kwa mfano wa Kongo, wa Zambia, Malawi na baadhi ya nchi za Rwanda, Burundi na hata Uganda wanapenda kuservice na kusafirisha mizigo yao kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mantiki hiyo ni shortest route ya kuelekea kwenye hiyo mikoa au kwenye hizo nchi. Tuna maana kwamba kama leo mabasi yanaingia Dar es Salaam kwa saa 24 leo, mtu akishuka pale Magufuli, wewe umefunga duka, hamna pikipiki, hamna daladala, hamna duka la dawa, hakuna chochote, then anaelekea wapi? Ni bora tukafunga akasafiri mchana. Natamani siku mbili zijazo hata kwa kulipia tufanye live coverage na clouds kwenye baadhi ya maeneo kama stendi ya Magufuli, kama hili eneo la Mandela Road, kama hili eneo la Manzese Tip Top, kama hili eneo la kutoka hapa ofisi ya mkuu wa mkoa kwenda mpaka Buguruni, twende Gongo la Mboto, twende Chanika, twende hapa Zakhem. Fanye live coverage, mtagundua kwamba tuna mashahidi tayari wanaoweza kuwaeleza wengine kwamba Dar es Salaam iko salama. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba mimi na wale ambao tayari wameunga mkono juhudi hizi tunawahakikishia wengine kwamba waamke wafanye biashara saa 24. Ukweli ni kwamba Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwa sasa ina megawati za umeme za ziada ambazo hazijatumika ndani ya taifa letu. Sisi Tanzania nzima mahitaji yetu ni megawati 1888. Dar es Salaam mahitaji yetu ni megawati 686. 686. Na kwa mantiki hiyo mchangiaji mkubwa wa pato la TANESCO ni Dar es Salaam. Hoja yangu ni nini? Umeme una mambo makubwa matatu. Una sehemu ya uzalishaji, una sehemu ya kusafirisha na una sehemu ya kusambazia. Yaani una generation point, transmission na distribution. Sisi Dar es Salaam kwenye generation, Rais amekwisha maliza lile bwawa la Mwalimu, limemalizika kuzalisha megawati zaidi ya 2000. Swali, zinasafirishwaje? Ndio utasikia tunajenga line ya msongo mkubwa kusafirisha umeme wa kilovoti 400, 400, kilovoti 220 au kilovoti kadhaa kwa accommodate umeme wa megawati kadhaa. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam tayari zile njia wamekwisha anza mpango wa kujenga njia kutoa umeme Tanzania kuupeleka Zambia. Wanaenda kuacha pale Tunduma pale, alafu wana connect kule. Lakini zaidi pia kwenda hii njia ya Tanga kwenda Mombasa huko. Huo manake ni nini? Tuna uwezo wa kuuza. Na sio muda mrefu tuna ule umeme wa Rusumo kule wa megawatt 80. Mheshimiwa Rais atapokea almost megawatt 27 kuingia kwenye grid ya taifa. Dar es Salaam leo kinachofanyika, ukiona kuna kuzima na kuwaka, kinachofanyika ni kuboresha njia za kusambazia umeme. Leo ukienda pale Ubungo pale ulisikia siku 7 watafunga umeme kidogo. Ni nini? Kwa sababu kuna ubadilishaji wa transformer kubwa inayofua ule umeme unaotokana na gesi asilia. Alafu pia kutoka hapa kwenda substation ya ile ya Temeke kuna uwekaji wa underground cable inayotengenezwa kwa chini ya bilioni 17 kwa accommodate uwezo wa kupeleka umeme wa zaidi ya megawati 100. Lakini zaidi pia kuna ubadilishaji wa hizi nyaya unaoziona hizi tunaita nyaya uchi, zinaitwa bare conductors. Tunabadilisha, tunaweka insulated, zile ambazo hata kunguru akishika hatuungui. Lakini pia tunabadilisha poles za miti, hizi nguzo za miti tunaweka poles za concrete, tunatoa za miti tunaweka za concrete. Hiyo lote linahusisha kuzima na kuwasha umeme.
Na ni kweli kama unavyosema, kwa kweli mazingira yameendelea kuboreshwa. Ukiangalia kuanzia bandarini, sheria, lakini pia namna serikali inavyokuwa karibu na wafanyabiashara, lakini kama hili la kufanya biashara mpaka masaa 24, wako watu walikuwa wanatoka Malawi, wanatoka Zambia, wanatoka Rwanda, wanatoka Burundi, wanakuja hapa, analazimika kulala mpaka siku ya pili yake saa 3 asubuhi aanze kufanya shopping. Lakini leo hii anakuja hapa anaanza kufanya shopping yake kuondoka.
No.
Naam.
Mheshimiwa alisema Farhani kwamba watu wa Bureau de Change pia inabidi na wenyewe wakeshe.
Taasisi gani zitakuwa zinakesha?
Kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na pia mtapata nafasi pia ya kuongea naye, ni kwamba taasisi zote za serikali zitakesha.
Sawa.
Hata sisi kwenye halmashauri tutakesha, kwa sababu wafanyabiashara wakati mwingine wanahitaji leseni, lakini pia vituo vyetu vya polisi vyote tutaendelea kuwa wazi na huduma nyingine, kwa sababu biashara anapofanya biashara kuna huduma zingine anazihitaji, lakini pia mteja anapokuja kwenye biashara kuna changamoto yoyote inaweza ikajitokeza akataka huduma nyingine yoyote.
Watu wanaingia shift sasa.
Hivyo na sisi kama taasisi za serikali zote zitakuwa wazi. Ndio maana kama mmeangalia hapa, viongozi wote, taasisi zote za msingi ambazo support shughuli za biashara zote ziko hapa katika wilaya yetu.
Mmekaa kwenye vitabu vya historia babu, wewe na mkuu wa mkoa na watu wote, kwamba ilianzishwaga ikazinduliwaga na nyinyi.
Naam.
Nani alikuwa mkuu wa wilaya?
Mheshimiwa Edward Mpogolo.
Naam.
Nani alikuwa mkuu wa mkoa? Hivyo.
Naam.
Kwa hiyo kiukweli
Kwa kweli umeona kitu kingine ambacho tunajivunia ni kwamba wafanyabiashara pia wamepokea vizuri sana. Wafanyabiashara wamepokea vizuri, hata zile changamoto ambazo walikuwa wanazisema wameona kabisa serikali kwa kiwango kikubwa imeenda kuzifanyia kazi.